Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Sonia pamoja na mama yake bwana ambaye ni Monalisa, na leo bwana ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake.
Mm. Okay.
Jana ilikuwa
Ilikuwa ni leo. Leo ndo anatimiza miaka 19.
ni jana au leo?
Leo jana alikuwa aliposti picha anasema birthday na road, lakini ilipofika saa 6 usiku ambao ni usiku wa kuamkia leo saa 6 akawa ametimiza miaka 19.
Ndio miaka zinasogea.
Kumbe maana yake wanalingana na Paula hao. Yaani tofauti tu ni miezi.
Yani tofauti miezi. Kapaula ni kakubwa kidogo, miezi miwili.
Kwa sababu hapo miezi miwili. Kwa sababu hapa ni tarehe 15 mwezi wa 7, huyu hapa ni tarehe ya leo tarehe 18 mwezi wa 9.
Paula ni mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 tarehe 15. Si ndio nasherehekea juzi kati hapo hivyo kina Rayvanny akawa anatoa zawadi za tarehe 15 mwezi wa 7. Mama yake ikawa tarehe 23 sijui, Rayvanny ikawa ni mwezi wa 8. Kwa hiyo huyu hapa mwezi wa 9 amekuwa ni Sonia.
Angalia sana maisha ya watu ndugu yangu.
Na mimi pia ya kwangu najua, si labda nisikie labda nimesahau. Mimi najua mpaka siku ya kuzaliwa na tarehe na sekunde na
Angalia usije kasahau yako.
Hapana, ya kwangu najua ya, kwa sababu hapa hii ni sehemu ya kazi ambayo tunatakiwa tuwe tunajua baadhi ya details. Ndio maana haya mambo tunakuwa tunafuatilia. No fake details here. Details za ukweli.
Kweli.
Katoto kametimiza miaka 19 bana.
Katoto kametimiza miaka 19 na yeye pamoja na mama yake wanasherehekea.
Yep.
Sasa wameposti picha nyingi nyingi kweli kweli, ambapo wambea bwana wamekuja na kuanza kusema kwamba Sonia na yeye na mama yake wanaanza kuwa kama Paula na Kajala.
Muda sio mrefu kwamba na nyie mnakoelekea.
Na nyie sasa kwa hizi picha mnaanza kuwa kama wale upande wa pili.
Lakini sio siku hizi useme Watanzania wanapenda kufuatia watu maisha. Kwani Paula na yani unajua Paula ashakuwaga ni watu kama vile wa kutolewa mfano yani. Kwa mabinti yoyote hapo, binti yote wa star wanakuwa wanakuja kumtolea mfano. Lakini sio vizuri, kanajisikia vibaya Paula ujue, kakawa kama mtu kwa mfano inakuwa sio poa.
Monalisa ameposti hapo picha akiwa na mwanae, alafu nakuja na kusema kwamba niwapumzishe na redi kidogo, na ni kwa sababu leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Sonia.
Okay.
Aunty Ezekiel akaja akasema naona raha mimi. Huyu hapa akaja akasema kwamba weusi sasa ndo tatizo. Ingekuwa na rangi kidogo ingekupendeza sana.
Kwa hiyo rangi nyeusi ndio imekuwa tatizo.
Monalisa akaja akamjibu kwa kumwambia tatizo ni wewe, sio weusi wetu. Tena tunanoga hatari. Mungu amejua kutupa rangi nzuri.
Na utanyoka.
Wastara akaja akasema unatutesa sana na pacha wako huyo. Monalisa akaja akasema na kwako sasa hivi anafika hapa utaenjoy. Kwamba wa kwako sasa hivi anafika hapa utaenjoy.
Anakaribia kufika hapo, okay. Sawa sawa.
Huyu hapa anajiita Brown Yanga akaja akasema huyu Sonia ni Paula ajae. Mchawi wenu ni mimi hapa wapenzi wasikilizaji. Monalisa akaja akasema endelea kuwanga na hautoshinda in Jesus name.
Kwamba kwa hiyo mwanae hawezi kuwa, kwa hiyo mama anataka na yeye kwa kusema hivyo, kwa sababu mama alikuwa anatakiwa a defense kwamba Paula amekuwa anakosa gani? Mtoto mdogo unakuwa unamwandama. Kwa hiyo mama Sonia
Hataki mtoto wake awe kama Paula.
afananie kama Paula, maana yake anajua Paula ana tabia mbaya.
Mbaya.
Kwamba ashindwe, ushindwe katika jina la Yesu, hawezi kuwa kama Paula.
Kutufananisha.
Paula ana kazi sana.
Yasa kwamba hata Kajala na mwanae walianza urafiki hivi hivi, lakini baadaye kaje kaishia kwenye machozi tu.
Kwa maana yake akaja akaribikiwa na wewe atakukuta.
Monalisa akaja akasema pita kushoto.
Shindwa katika jina la Yesu. Shindwa. Kwa maana yake ni anawajibu hata Paula na Kajala walianza hivi hivi, mwisho wa siku wakajikuta huko kwa Konde Boy mjeshi. Yakazuka ya kuzuka. Kwa hiyo na wewe angalia usije ukajikuta msanii mmoja anajitokeza anasema mimi nakuwa nakuhitaji mama nikuoe. Nataka niishi na wewe.
Lakini kwani ana mume?
Kitu kama vile. Kwa sababu hata ule ujumbe wake ile kipindi wanamuongelea na nili interview ya Sonia.
Sonia.
Sasa sema kwamba hivi kwa sisi ambao tunalea watoto wetu sisi wenyewe, unaona sasa kama unaona naye anapambana kumlea mtoto wake ye mwenyewe.
Huyu hapa anasema kwamba sasa ulitaka wawe maadui mama na mtoto. Kama wewe bi mkubwa wako sio rafiki yako, basi kapumzike, wache kuleta makasiriko hapa. Huyu hapa akaja akasema acha wivu, wanapendeza sana, mama lazima awe karibu na mwanaye, ndo rafiki yake wa kweli. Safi sana Monalisa, napenda kwamba nawapendaje, Mungu azidi kuwalinda. Huyu sasa kwamba na Kajala alianza hivyo hivyo, yangu macho, usije kupiga kelele, unalima shamba la miwa karibu na shule.
Wanafunzi wasubiri kuambiwa kama kachukueni. Wanakuwa wanapitia tu wenyewe.
Usije ukapiga kwa sababu
Ukapiga kelele, umelima shamba karibia na shule. Hadi wanafunzi wa la kwanza wanaenda kuiba tu, yani namna gani hapa? Ulitaka mwenyewe.
Sasa kwamba kwa hiyo sasa hivi mtu hawezi piga picha ama kufurahia akiwa na mwanaye. Hayo mambo ni wakina Kajala unayaletaje hapa? Kwa sababu kwamba kwani wewe ni mgeni wa hayo mambo au unataka kusema hujui? Si vibaya kupiga picha pamoja na familia, ila usalama wa hizo family ni ndogo mno.
Okay. Kwa sio vibaya.
Sio vibaya kupiga picha na familia yako, usalama wa hizo familia.
Ni mdogo mno. Yaani maana yake ni dakika 0 tu familia imeshaharibika. Kwa kuwa ustani kazi sana isema.
Huyu anasema kwamba huwa anajiuliza tu, kwani ni lazima wajianike mitandaoni? Huyu hapa akaja akamwambia kwamba kwa upande wao wanaona ni sahihi, ila huruma inakuja kwa watoto ambao hawajui nini maana ya haya maisha tuliyokuwa nayo si rafiki. Mama yake hana tatizo, shida ni kwa mtoto.
Mama hana tatizo.
Lakini shida yasa kwamba umesema Kajala, huyu si Kajala, ni Monalisa aliyejitambua kupita maelezo.
Inakuja kwa mtoto. Lakini msemo wewe jamaa kwamba mama ukajitambua lakini mtoto akaja kusaliti.
Huyu hapa akaja anasema kwamba hilo unaitambua wewe, hata Kajala alikuwa anajitambua vile vile, ila kuna waliojitambua zaidi yake na wakafika pale walipofika. Ili jamani, nimefanya kazi ya kuwajibu.
Ni maswala ya kujibu alafu linaongea pointi.
Kaona aliona jamani anaongea point.
Linaitwa Limsa. Limsa Musa Mwengwa.
Eti inaitwa Limsa.
Musa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Musa, kwako kwamba kwako kuna waka moto, unahangaika na Monalisa ambaye kashamaliza mtoto asivyo anaingia chuo kikuu kwa matokeo mazuri kwa ngazi ya awali. Anasema hadi form 6. Kwamba mazuri kwa ngazi ya awali hadi form 6. Anasema akasimamia mwenyewe, kama asingekuwa bora angefika hapo alipo. Walimwengu mngepata la kusema. Leo kapiga picha na mwanaye, bado tu mnaleta zongo zongo. Anasema tengeneza nyumbani kwako mzee. Huyu hapa akasema kwamba ni ushauri na sio nahangaika na hao. Anasema mie sihitaji kwamba mie simuhitaji wa kwangu, kwamba mie simuhitaji wa kwangu ninao. Tukisema wote tutangaze elimu humu tutakimbiana. Anasema chuo nini mzee, watu wako mbali zaidi ya hapo. Jamani ya jamili.
Tukitangaziana elimu watabaki wachache humu.
Tutakimbiana.